Karibu wapenzi watazamaji kwenye kanda ya mwisho siku hii ya leo ya Jumatatu ya tarehe 28 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. Kama kawaida, kanda ya kwanza na ya mwisho kwa siku lazima tuweze kuomba. Kwa hivyo nawaomba mpenzi mtazamaji tuweze kufumba macho, tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutulinda usiku wote, na wale marafiki zetu ambao maybe kutoka nje ya nchi mahala ambapo wapo, maybe wengine wanaenda kazini, Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako jioni ya leo ya siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025, tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu umeweza kutulinda siku nzima, ukaweza kutuondolea mipango ya mwovu shetani. Tunapoenda kupumzika, Mwenyezi Mungu, usiku wa leo ambao ni mrefu, usiku huu utakuwa na changamoto tele. Usiku huu utakuwa na mipango ya mwovu shetani, lakini tunajua kwamba wewe ukiwepo na sisi hakuna kitu ambacho kitatendeka. Tuondolee mipango ya mwovu shetani usiku wa leo, tuondolee ndoto mbaya, uweze kutuwekea ndoto nzuri. Kuna wale marafiki zetu ambao wapo nje ya taifa letu la Kenya, maybe Marekani, UK, maybe mahala ambapo walipo sasa hivi ndivyo wanaelekea kazini. Tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwajaza na nguvu pamoja na uweze kuwajaza na hekima kipindi ambapo watakapokuwa kazini waweze kufanya kazi kwa ujasiri pamoja na waweze kufanya kazi wakiwa na wingi wa nguvu. Mwenyezi Mungu, tunaomba hayo machache ambayo tumeweza kukuomba uweze kututendea katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu tunasema amen. Ladies and gentlemen, katika kanda hii ninaomba niweze kuzungumzia masuala ambayo nimeweza kuyaona kuchanganyikiwa ndani ya serikali, confusion ambayo imeweza kutamba katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Siku za hivi karibuni umeweza kuona wanasiasa wanazungumza, alafu baadaye wanakuja wanasema kwamba maneno yao yaliweza kudondolewa vibaya, they were misquoted. Maneno yao eti yaliweza kudondolewa vibaya. Serikali ya Mheshimiwa Ruto, tukianzia MCA mpaka president, viongozi wote wako confused, wameweza kuchanganyikiwa. Kwa nini? Ukiweza kusikiliza hotuba ambazo wanatoa hii leo, alafu uweze kusikiliza hotuba ambazo wanatoa kesho, ni tofauti kabisa. Mpaka mwananchi anashangaa, mbona jana uliweza kutuambia hotuba fulani na hii leo unasema hotuba ambayo iko tofauti na ile ambayo uliweza kutuambia jana. Mfano, kuna waziri wa usalama wa ndani Bwana Murkomen Onesmus Kipchumba. Kipindi kimoja aliweza kusikika akisema kwamba polisi waweze kuchukua bunduki na kumpiga Mkenya yeyote ambaye atakaribia kwenye kituo cha polisi.
Ya kwamba sasa ile kupembelezana na wakora ati wanapewa bondi ya pesa kidogo, alafu wazunguke hapo wakuje tena kupigana na polisi, lazima ikwishe. Tumeelewana? Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tumeenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Alisema mchana peupe, wananchi wakajaribu kupingana na yeye, akasema kwamba yeye ni waziri, amekwisha sema. Wakenya wakateta, Wakenya wakapiga nduru. Alafu baadaye akaja akasema kwamba maneno yake yalidondolewa na wanahabari vibaya.
And I'm saying this with all humility. I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order an Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law.
His words were misquoted by the journalists wrongly. Yeye hakuweza kusema eti kwamba watu waweze kupigwa risasi. Hayo yakaisha. Ruto amekuwa akisema hili, alafu baadaye anasema kwamba maneno yake yaliweza kudondolewa. Ruto is the most confused leader in our country. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Katika serikali ya Mheshimiwa Ruto tuko na Mheshimiwa John Mbadi, waziri wa fedha. Hivi majuzi aliweza kusema kwamba serikali itaenda kulazimika kuondoa free primary education pamoja na free secondary education. Baadaye akaja akasema kwamba alikuwa misquoted. Baadaye akaja akasema kwamba alikuwa misquoted na aliweza kusema kwamba eti serikali haikukuwa inaondoa elimu ya bure nzima, bali kutokana na kwamba kuna upungufu wa hela ndani ya serikali, serikali itakata ruzuku, yaani subsidy ya masomo. Kuna pesa ambazo serikali inalipia kila mwanafunzi 22,000 kila mwaka, moso mwanafunzi wa shule ya upili. Bwana Murkomen akasema kwamba atapunguza hizo pesa mpaka 16,000 kwa sababu serikali haina pesa. Watalazimika kukata mpaka shilingi 16,000 ndiposa serikali iweze kumudu.
And so each child in day secondary school right now, according to government policy, should be paid for 22,000 shillings every year. For junior secondary school, it is 15,000. And for primary school, it is 1,400. But I want to tell you this, and that is the fact, that since the introduction of free day secondary school, the government has not been able to give or allocate every student 22,000 shillings. It has never happened. The government has always been having debts for schools, and this, huyu mwalimu, this teacher can tell you, the principal. That is why you hear principal saying, we have not received full capitation. But let me tell you this. The government disburses the whole amount allocated in the budget, but still it is not enough. So the only thing I did yesterday was to confirm that yes, we have allocated so much budget and we are giving it in full, but it is not enough to give every child in Kenya 22,000 shillings. That budget, if you divide by the number of children in Kenya who are in senior secondary school, you will only get about 17,000. And that is the story. That is what has been happening.
Lakini baadaye tena waziri wa elimu Bwana Julius Migos Ogamba naye ameweza kujitokeza na kusema kwamba hakuna mtu yeyote mwenye amesema kwamba atapunguza ruzuku ya masomo ya wanafunzi kutoka shilingi 22,000 mpaka 16,000. Yaani yale maneno ambayo John Mbadi alikuwa anazungumza Alikuwa anazungumza mambo ambayo ni yake. Hakuna mtu yeyote mwenye atapunguza subsidy ya masomo ambayo serikali inapea kila mwanafunzi shilingi 22,000 mpaka shilingi 16,000. Sasa unashangaa ni nani kati ya hii serikali ambaye anazungumza ukweli?
No, they are not making noise. The MPs are not. We are all in this together. So just use as language that does not create some issues unnecessarily. We are in this economy together. What happens in budget making, you look at the money you have, then you distribute it among the ministries that exist, because every sector requires resources. So what we are saying is that we look and see how to budget with the funds that are available to ensure that education gets the funding that it requires. And that will start with the MPs. It actually starts with us as a ministry presenting what we require, then they'll work towards it from what they have, so that then we can have as much money as possible to support that program. But there is, in this country, a tendency of people just taking things out of context and making a story out of it, which is not there. Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. But that is what you picked. So I would like you to give Kenyans the true position. You are all products of the education system. I don't know why everybody is so hell-bent on painting education as failing in this country, when even the English you are speaking, it is English that you've gotten through that education system. And we are working very hard to ensure that we do not shortchange our students, we don't shortchange our children, yeah, so that we give them the very best. And this is not, it's not a one-person show. It is everybody comes in, the MPs come in, the county governments are in supporting us through bursaries. We have other international organizations supporting us in doing infrastructure. You've heard here there is an NGO that has done water for this school. So as we support each other, we'll be able to overcome those challenges. I would rather you guys came up and said, we know of a facility that we can get from here, or we know of a better way of doing this so that we can get the resources, rather than just saying it has collapsed, it has collapsed. And we are producing the very best human resource capital in Africa because of our education system. And we are not going to fail. We will not fail. We will perform. We will deliver. The children will be in class. Transition will happen, and those problems will be resolved. Whether it is through supplementary or otherwise, we will do it.
Rais Ruto upande mwingine anasema kwamba hakuna mtu ambaye atapunguza pesa za masomo, ila wanafunzi watapata masomo kutoka shule ya msingi mpaka sekondari bila ya kulipa. Are you seeing the confusion in Kenya Kwanza? Mwenyezi Mungu ama kuna msemo ambao unasema kwamba kipindi ambapo kitu kinataka kutendeka ama kipindi ambapo Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kwamba haujui kazi, anakufanya unakaa wazimu. Serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kujaa mawazimu including the president himself. How comes hawezi akaketisha viongozi wake waambie waweze kusema kitu kimoja, badala ya huyu anasema hili, mwingine anasema lile, mwingine anasema hili. Inaonekana kwamba hii serikali haina kitu ambacho kinaitwa umoja, harmony.
Mimi nataka niwaambie wazazi, ile program ya masomo ya watoto wetu, the program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi, ndio sababu tumejenga madarasa 23,000, tumeajiri walimu 76,000, tutaajiri walimu wengine tuhakikishe ya kwamba program ya universal free primary and secondary education inasonga mbele. Mimi nasema
Kuhusiana Na haya masuala ya elimu, serikali kutaka kuondoa elimu ya bure kutoka shule ya msingi na shule ya sekondari. Serikali imeweza kugundua kwamba ikiguza tu hivi elimu, huo ndio mwisho wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu the moment waziri aliweza kuzungumzia kwamba watalazimika kuondoa free education ya primary school pamoja na secondary school, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii waliweza kuchemka na serikali ikaweza kuona hasira za Wakenya jinsi ambavyo waliweza kuchemka. Unajua, zamani palikuwepo na mfumo wa kitambo wa kuandamana, mahala ambapo wananchi walikuwa wanabeba matawi ambayo yameandikwa hatutaki hili, hatutaki lile. Walikuwa wanabeba matawi, walikuwa wamebeba makaratasi wakiandamana. Lakini sasa hiyo njia ya kuandamana imekwisha pitwa na wakati. Tuko na njia mpya ya vijana wa Gen Z ya kuandamana, online activism. Online activism ndio imeweza kufanya baadhi ya viongozi ndani ya serikali wanachanganyikiwa, wanasema hili, vijana wa Gen Z na Wakenya wanachemka kwenye mitandao ya kijamii, alafu kesho wanasema kwamba maneno yao yaliweza kudondolewa vibaya. So Wakenya waliweza kuchemka kwenye mitandao ya kijamii baada ya serikali kutaka kuondoa elimu ya bure. Serikali imeweza kugundua kwamba wakiondoa hivi, huo ndio mwisho wa Wakenya kusikiliza jina William Ruto. So imebidi serikali kuweza kuondoa upuzi wake, kuondoa ile mipango yake ya kutaka kuondoa elimu ya bure na kusema kwamba hakuna mtu ambaye anataka kuondoa elimu ya bure. Unajua, through online activism ndio iliweza kufanya hata William Ruto akaweza kutupilia mbali ule mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25. Through online activism ama maandamano ya kwenye mitandao ya kijamii ndio iliweza kufanya hata William Ruto akavunja baraza la mawaziri mwaka uliopita. So mahala ambapo tumeweza kufika ni mimi na wewe mpenzi mtazamaji, tuweze kuhakikisha kwamba we keep this government on toes. Wabunge ambao tulikuwa tunaamini kwamba watapiga serikali msasa wameweza kununuliwa, na wale ambao wameweza kusalia hawana idadi nyingi ambayo itaweza kusaidia pale bungeni kuweza kupitisha miswada ya kuwatetea wananchi. Sisi wenyewe ndio tunaweza tukajitetea. Sisi kikosi cha Gen Z ndio tunaweza tukajitetea. Just imagine kama kikosi cha Gen Z ni moto hivi, what about Gen Alpha, kikosi ambacho kinakuja kitakuwa moto sana. Serikali ambayo iko mamlakani imechanganyikiwa, iko confused. Huyu anasema hili, mwingine anajitokeza anasema kwamba sisi hatujasema hivyo. What is your take? Hii serikali ni kuchanganyikiwa tupu. Watakuwa wanachanganyikiwa hivi na hakuna kazi ambayo watawafanyia wananchi. Wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo.